ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا خاتم الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ndugu zangu wapendwa, tulio katika hudhur hii ya kheri ya ndoa ndugu yetu, bila shaka kama kuna mazuri ya kuzungumzwa ni yale yatakaofanana na hudhur kama hii au mjumuiko kama huu, na itapendeza zaidi ikiwa hayatokuwa marefu. Ndugu zangu, mara nyingi ukiangalia mafunzo ya dini kwenye la kuchagua mshirika kwenye maisha, mume amchague mke wa aina gani au mke aolewe na mume wa aina gani, utapata himizo kubwa. Tumeambiwa tutazame dini. Sisi wanaume tumeambiwa fadhfar bidhati din, licha ya kuwa hakuna makosa mtu kuangalia na mengine, angalia na mengine yote, wataka awe na bodi aina gani, sura, ana pesa, haijalishi wala sio makosa, lakini hakikisha tu asikose kuwa na dini. Heri akose kila kitu lakini abaki na dini kuliko kuwa na vyote kisha awe hana dini. Ukitaka kufaulu, fadhfar bidhati din taribat yadak. Na mwanamume vile vile au mwanamke naye ameambiwa, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, nyinyi nanyi watu wenye wanawake, watoto wenu wa kike, atakapowajieni mume mwenye dini na tabia mwozesheni. Kwa hiyo pande zote mbili tumeambiwa tuangalie dini, ila kuna jambo moja hapa, dini ya mume na dini ya mke tutaijua wapi? Yani tutaiona wapi? Miaka 12 iliyopita nilitoa khutba nikasema hauwezi ukamjua mume mwema msikitini. Nikasema msikitini watu wote huwa ni maswahaba, huwa ni watu wazuri tu. Ikiwa wewe utamchagua mume mzuri msikitini, basi msikitini watu wote ni wazuri, wala haijalishi kuwa mtu yuko msikitini sana ni ishara kuwa ni mume mwema. Kasema mume mwema kamtafute kwenye maeneo aliyokuwa akiishi. Anza na shule aliyosoma, uulize watu alikuwa vipi, kazi alipofanya, maskani anayoishi, sababu pale ndipo utakapomjua, ndipo anapodhihirisha zile tabia zao. Hivyo kwa maana hii, dini ya mume tutaijua kwa tabia zake. Akhlaq za mtu ndiyo tafsiri ya dini yake. Angalia hata kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza hivyo hivyo, sema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Ukiona mtu apenda kutukuza wageni ni ishara kwamba huyu mtu ana imani. Kwa hiyo kule kutukuza wageni na kuwafanyia ikram, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jara, mwenye imani na mwenye dini asimuudhi jirani yake. Hivyo ukiwa wewe ukidai tu una dini, kumbe kipimo cha dini yako ni kanzu iliyovaa na kofia na kiasi cha ndevu ulizonazo, itakuwa tumefeli. Tusifanye miiyari ya dini ya mtu ni vazi lake au alipotoka au familia. Miiyari ya dini ya mtu ni tabia zake kulingana na mafundisho ya Mungu na Mtume sasa. Hata ukitaka kusoma Qur'ani soma. Mwenyezi Mungu atueleza waumini wenye dini sio ni kina nani? Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, kisha walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'il walladhina hum lifurujihim, mpaka mwisho akasema walladhina hum liamanatihim wa kullu akhlaq. Kwa hiyo tabia nzuri ndio dini, na mwanamke vile vile, ulizia watu wake, ulizia majirani. Tabia njema ndugu zangu ndio inaowafanya watu wawili hao wanaoishi mke na mume waweze kuishi vizuri. Amri ya Mwenyezi Mungu asema waashiruhunna bilma'ruf, kwenye aya nyingine walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, ishini nao kwa wema. Mke ahitaji tabia za mume na mke na mume ahitaji tabia za mke. Hawa watu wawili watakapokaa pamoja, ikiwa hakuna akhlaq, hata wewe ni mtu wa kuswali na wa kufunga, lakini hujui kuzungumza, huna muamala mzuri, huna rahma, huna mapenzi, bila shaka hiyo nyumba haitoweza kudumu. Hivyo ikiwa kuna nasaha kubwa tutampa bwana harusi leo, ajipambe na tabia njema, Na ndilo kubwa analolihitaji mke wake. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema khairukum, kwanza akasema wale wanaopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu ahasinukum akhlaqa, ni wale wenye tabia njema. Kisha akasema wa khairukum khairukum linisaihim, wale wabora wenu ni wale walio wabora kwa wake zao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mbora wetu sote kwa wake zake, na hutopata historia bora, yani love story zaidi ya Mtume Muhammad sallam na wake zake, namna walivyoishi. Nafikiri baada ya nasiha hii, akiishika hii moja tu bwana harusi leo atafaulu kwenye maisha yake, na ajaribu atakuja kuona. Usichoke kumwambia mke wako nakupenda kila siku. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره.